Moja kati ya misitu mikubwa iliyopangiliwa vizuri katika uwanda wa Afrika, ila kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati, msitu huu wa Sao Hill wenye ukubwa wa hekta zaidi ya 137,000 ndio wa kwanza kwa ukubwa. Msitu huu wenye miti ya kupandwa ni moja kati ya kivutio kikubwa cha watalii na wanazuoni wanaotaka kujifunza tabia za misitu na faida zake duniani. Mhadhiri na mtafiti nguli ndugu Jimson Sanga toka Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa anatufuta tongo kuhusu mazuri ya msitu huu.
Msitu wa Sao Hill ni fahari kubwa sana ya taifa letu la Tanzania ambao unapatikana mkoa wa Iringa, wilaya hii ya Mufindi. Na msitu huu labda tuanze tu kwa kufahamu kwamba kwa taarifa halisi unachukua zaidi ya hekta 137,000 zaidi, na unaendelea kupandwa na kukua kila wakati, na ni msitu ambao una zaidi ya miaka 70 kihistoria. Ni msitu ambao ni fahari kubwa ya Tanzania. Lakini msitu huu ni miongoni mwa misitu mikubwa barani Afrika na ni msitu wa kwanza kwa ukubwa Afrika ya Mashariki, na ni msitu pekee wa kujivunia wa nchi ya Tanzania unaopatikana hapa mkoa wa Iringa, wilaya hii ya Mufindi. Ni msitu ambao una mambo mengi ndani yake. Jambo la kwanza, ni msitu unaochangia sana kuregulate au kuleta manufaa ya kupunguza hewa ya ukaa. Kwa hiyo tunavyozungumzia ile carbon control ambayo ni inahamasishwa na global warming campaign, Iringa au nchi ya Tanzania, msitu huu hapa unachangia kwa eneo kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ndani ya msitu huu pia kuna shughuli ambazo zinaendelea kama vile ufugaji wa nyuki na kuna wanyama wadogo wadogo wanaoishi humo. Kwa hiyo inaweza ikawa ni msitu wa kupandwa wa aina yake ambao ni rafiki kwa mazingira ya wanyama pori. Msitu huu unaleta sura nzuri sana ya nchi na unavutia sana kwa kuutembea ndani yake, na pia ndiyo msitu unaoliletea pato kubwa la taifa kwa sababu ni msitu endelevu. Kila unapovunwa hupandwa, kwamba kuna taratibu zake za uvunaji na upandwaji. Hilo tu si inaweza ikawa si jukumu langu sana, lakini nataka kuzungumzia kipengele cha utalii. Tanzania tuna vivutio vingi sana vya kuwahamasisha wananchi wake wafike na kujionea. Tuna maeneo ambayo watu msitu wakijivunia haufiki hata eka 2. Tuna maeneo ambayo watu tukiwazungumzia habari ya hali ya hewa nzuri ni historia kwao tangia wanazaliwa mpaka wanakufa yawezekana. Iringa inakupa zawadi hii ya msitu wa Sao Hill, kwamba katika ratiba zako kama familia Mtanzania unaweza ukaamua kwamba niende wapi kupumzika. Utakuja mji wa Mafinga ambao ni mji wenye ukarimu wa kutosha, utafika mji wa manispaa ya Iringa ambao una ukarimu wa kutosha, lakini ni kilomita kama 80 tu kutoka Iringa mjini kufika eneo la Sao Hill. Kwa hiyo itakusaidia sana wewe kwamba uje kufanya tu matembezi ya kufurahia hali nzuri ya upori upori, kuona kwamba uko kwenye mazingira halisi, sio kila siku kupita barabarani, sio kila siku kukaa kwenye magorofa, kila siku kukimbizana tu shuleni au vioni. Angalau hili eneo kwa wakazi wa mikoa ya karibu unaweza ukafika siku moja na ukatembea hili eneo na ukafurahia. Lakini pia ni eneo kwa ajili ya mafunzo ya wanafunzi mbalimbali, wale wanaojifunza jiografia na misitu. Sio lazima kila wakati tu kusoma historia za nchi za mbali kama vile misitu ya Amazon, misitu ya Kongo. Msitu wa Sao Hill ni msitu ambao una uwezo kabisa wa kutoa mafunzo yale yale. Kwa hiyo wanafunzi kuanzia wa shule za msingi mpaka sekondari, bado nina kampeni na ninyi mpaka vyuo vikuu. Hili ni eneo lako ambalo utakuja na kuona kwamba kumbe kile ninachokisoma darasani hapa kinapatikana. Lakini wakozi mbalimbali, niseme hivi, wanaosoma utalii, wanaosoma habari za jiografia, wanaosoma habari za maendeleo ya jamii, vijiji vyote vinavyozunguka hii misitu ndio tunasema ni material kwako wewe kuweza kujifunza. Kwa hiyo msitu wa Sao Hill unakuwa ni chanzo kikubwa cha kuhamasisha uelewa wa wananchi, sio tu kwa wewe kuja, lakini ukipata mgeni usipungukiwe maeneo ya kwamba nitampeleka wapi. Hili ndilo eneo pekee ambalo una uwezo wa kusema hivi, mgeni wangu niweze kumpeleka. Sasa wewe unayepokea mgeni wa nje ya nchi na kumleta Sao Hill, kwanza utapata maelezo ya watu wenye weledi wa kutosha wanaotunza huu msitu. Pili, utapata ukarimu wa kutosha wa maafisa utalii na maafisa utamaduni wa wilaya hii. Na tatu, utatembezwa hili eneo na waongoza watalii waliobobea na utapata masimulizi mazuri ambayo yataifanya nafsi yako iweze kusuhuzika. Sao Hill ni fahari ya Tanzania. Sao Hill, msitu huu ni fahari kubwa ya kujivunia, ambapo kila Mtanzania ana haki ya kuona ndani yake kuna nini. Sisi tumefurahia sana kila wakati tunapokuja huku kutembea. Nikualike na wewe kwamba chukua familia yako, njoo kutembea katika msitu huu, uje ujifunze. Lakini jambo jingine la mwisho, msitu huu unaweza kuwa pia labda ni njia ya mafunzo, kuangalia kama Iringa miaka zaidi ya 70 ilifaulu kupanda na kuutunza msitu huu ambao sasa unachangia mambo makubwa ya mabadiliko ya hali ya hewa duniani kucontrol. Je, ni lazima kujifunza? Mikoa mingine hawawezi kuiga mfano huu? Mikoa mingine hatuwezi kuendeleza falsafa hii ya Mwalimu Nyerere ya utunzaji wa mazingira? Uwezekano upo na ni lazima tujifunze kwa vitendo. Tukija maeneo kama haya, inawezekana kabisa tukajua kwamba mikoa mingine bado inaweza ikachangia ubora wa mazingira kwa kupanda misitu. Kwa hiyo karibuni sana tuweze kutembelea Sao Hill. Ni fahari yetu, ni sehemu ya kuweza kujivunia kwamba utalii una wenyewe na wenyewe ni sisi wa ndani kabla hatujawatangazia wa nje. Kwa hiyo nitoe wito kwa makampuni ya utalii Tanzania, popote ulipo, ukifikiria tu kuja nyanda za juu kusini, fikiria kwamba kuna msitu wa kupandwa wa Sao Hill. Hali kadhalika kama nilivyosema awali, kuna misitu mingine ya asili. Kwa hiyo mtu unayemtembeza atajua msitu wa kupandwa ni tofauti gani na msitu wa asili na mazingira, kwamba Tanzania inatunzwa vipi. Kwa hiyo ukipanga safari za watalii, isiwe tu kuwapeleka kwenye hifadhi za wanyama kuona wanyama pori, lakini iwe kuona mazingira na mwisho kuja kukutana na wananchi wa maeneo haya na kujua ni namna gani wanajivunia kuwa ni miongoni mwa watu wanaorithi kuuzunguka mlima au msitu huu wa Sao Hill. Ni msitu mkubwa kama nilivyosema, wenye hekta zaidi ya 137,000. Kwa hiyo ni msitu wa aina yake katika bara la Afrika. Karibuni tuweze kutembelea eneo hili la Sao Hill.
Uzuri wa nyumba si rangi ati, na wahenga husema mbega hajui uzuri wa ngozi yake. Bi Neema Mahumi, afisa utalii wilaya ya Mufindi, anafafanua faida kwa wanakijiji na vijana wanaozunguka msitu huu na namna ya utunzaji wa mazingira na uchomaji moto wa msitu.
Mahali hapa tupo katika eneo la misitu ya kupandwa ya Sao Hill. Tofauti na shughuli mbalimbali za kiutalii zinazoendelea hapa, kwa wilaya ya Mufindi, tunapoongelea Mufindi tunaongelea misitu. Na kwa wilaya yetu sasa, mapato yetu makubwa tunapata kutokana na mazao mbalimbali yanayotokana na misitu. Kwa hiyo sisi kwetu misitu ni kitu kikubwa sana katika wilaya yetu. Kwa hiyo tunajitahidi katika utunzaji, lakini pia tunashukuru watu wa TFS ambao wanahamasisha hata wananchi tayari na wao wanakuwa na mashamba yao ya binafsi ambao wanapanda misitu. Kwa hiyo bidhaa hizi au mazao haya yanayotokana na misitu yanakuwa ni kipaumbele kikubwa kabisa au yanachangia pato la halmashauri na watu binafsi. Katika utalii tunasema, mfano kauli yetu au kauli mbiu ya mwaka huu ilikuwa utalii kwa maendeleo jumuishi. Kwa hiyo mwananchi anafaidika nini na utalii? Tunaona katika sasa misitu kwetu sisi mwananchi ananufaika sana kutokana na shughuli za misitu, ambapo sasa nimetaja kwamba mfano kwa halmashauri tu ya Mufindi 78% ya mapato yetu kwa mwaka mzima tunategemea katika mazao ya misitu. Lakini katika misitu hii, mfano misitu hii ya Sao Hill, wanaruhusu pia vikundi mbalimbali vya watu kutoka katika vijiji vinavyozunguka msitu huu kufuga nyuki, shughuli za ufugaji nyuki. Na katika ufugaji nyuki sasa kuna mazao mbalimbali ikiwepo nyuki yenyewe, nta, sumu ya nyuki. Vyote hivi vinachochea katika ukuaji wa uchumi kuanzia mtu mmoja mmoja mpaka kwa halmashauri na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo misitu kwetu sisi ni fahari yetu, tunajivunia kuwa na misitu hususani shamba hili la Sao Hill. Tunawakaribisha watu mbalimbali kutoka mikoa ya jirani hususani nyanda za juu kusini, lakini watu kutoka Tanzania nzima waje watembelee msitu huu wa Sao Hill, wajifunze, wajionee mambo yaliyopo hapa katika wilaya yetu ya Mufindi. Lakini pia watu wanapata ajira kutokana na misitu hii au na shughuli mbalimbali zinazotokana na mazao ya misitu. Kuna watu wameajiriwa katika viwanda, Sasa hivi kuna viwanda vingi vilivyopo hapa katika wilaya yetu ya Mufindi pamoja na mji wa Mafinga ambapo watu wameajiriwa ni wengi sana, yani asilimia kubwa sana watu wanapata ajira kutokana na shughuli au uwekezaji katika sekta ya misitu. Ushirikishwaji upo, maana kuna mfano katika halmashauri ya wilaya ya Mufindi kuna idara ya ardhi na maliasili. Katika idara hii kuna maafisa misitu. Kwa hiyo wanapitiwa sasa vijiji husika kushirikiana na TFS, kushirikiana na Sao Hill, wanapita kule kuhamasisha wananchi kupanda miti. Wanashirikishwa kupanda miti katika maeneo yao, lakini pia wanatoa elimu ya kuzuia mioto. Tunasema moto kichaa. Maana moto wanavyoandaa mashamba, unaweza moto ukawaka ukatokea uharibifu wa misitu, wakapata hasara kutokana na miti itakapoungua. Lakini TFS, Sao Hill na halmashauri wanafanya mafunzo katika vijiji hivi vinavyozunguka shamba hili la Sao Hill, kutoa elimu jinsi ya kuhifadhi mazingira, jinsi ya kuzuia mioto kichaa ambayo inaweza kuleta hasara kwa mashamba ya wananchi, shamba hili la Sao Hill, na hivyo kuepuka mambo ambayo yanaweza kuleta matatizo katika jamii.
Titi la mama litamu hata kama ni la mbwa. Mufindi ni tamu hata kama hautapenda kusema. Basi utakubali kimoyomoyo uwepo wa barabara hii kuu inayoweza kukufikisha nchi za Zambia, Malawi mpaka Afrika ya Kusini. Bado unaweza kujifunza mengi mazuri yanayopatikana huku. Ardhi oevu na vyanzo vya mito mbalimbali iliyopo Iringa ni jambo la kujivunia. Neema Mahumi anaendelea kutunywesha pombe ya komoni ya wanamufindi.
Bado tupo katika halmashauri ya wilaya ya Mufindi katika msitu mzito wa Sao Hill, na eneo hili sasa tupo sehemu inaitwa Ruaha Swamps, au kwa kitaalam tunasema ardhi oevu, kwa Kiingereza wanaita wetland. Eneo hili ni chanzo cha mto Ruaha kwa wilaya yetu ya Mufindi. Kwa hiyo ukimaliza bonde hili utakutana na mto ambao unaenda kuunganisha mto Ruaha. Maeneo haya sasa kijiografia ni maeneo muhimu sana kwa ajili ya kufyonza sumu, kurekebisha hali ya hewa. Kama sasa hivi tunavyojua kuna kusambaa kwa hali ya ukaa, maeneo haya ni muhimu sana kwa ajili ya kurekebisha hali ya hewa kiikolojia. Lakini pia yana faida kwa watu wanaojifunza, wanaofanya research mbalimbali. Ni maeneo muhimu kwa ajili ya kujifunza na kujua mambo mbalimbali ya kijiografia. Mbali na hivyo, wananchi wanafaidika na uvuaji wa samaki, maana maeneo haya wanakaa viumbe mbalimbali wakiwemo samaki na viumbe mbalimbali wanaopatikana katika maji. Na maeneo haya yanakuwa na maji katika kipindi kizima cha mwaka, hayapungui maji, yanakuwa ni yana unyevunyevu katika kipindi kizima cha mwaka. Kwa mantiki hiyo sasa tunaweza tukasema ni chanzo kikubwa cha maji katika bwawa letu la Mtera, maana inaenda kuunganisha na mto wa Ruaha mkuu. Kwa haya ni maeneo yenye faida kubwa katika halmashauri yetu ya Mufindi, maana yana regulate sasa hata hali ya hewa. Ndio maana ukija katika wilaya yetu ya Mufindi kuna hali nzuri ya hewa, kuna ubaridi mzuri ambao haupatikani katika sehemu nyingine hapa Tanzania. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu mbalimbali kutoka katika mkoa wetu, kutoka katika nchi yetu ya Tanzania kutembelea maeneo haya kwa ajili ya kutalii, kwa ajili ya kujifunza na kuona mambo mbalimbali yanayofanyika katika maeneo haya. Lakini eneo hili pia ni muhimu sana kwa nchi yetu au kwa wilaya yetu ya Mufindi, maana barabara hii unayoiona inaunganisha nchi za Afrika Kusini pamoja na nchi zetu za huku Tanzania. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana kiuchumi, lakini pia katika utalii tunawakaribisha watu wote, hasa hususan nyanda za juu kusini na mikoa hii inayopakana na wilaya yetu.
Utamu wa maisha ni kuishi ukiwa na afya njema ya mwili na akili, pamoja na hamasa ya kuwafanya Watanzania kutembelea vivutio vyetu Tukiwa salama. Bado kuna uhuni ambao unafanywa na madereva wa mabasi ya abiria, unaweza kusababisha ajali na kupoteza nguvu kazi ya taifa na hata kuwaogopesha watalii kusafiri kufata vivutio vyetu vilivyopo mikoani. Hebu angalia dereva huyu anavyohatarisha maisha ya watu bila kujua hao ndio watalii wa leo na kesho. Funika kombe mwanaharamu apite. Safari kuelekea bwawa la Ngwazi.
Mwimbaji wa taarabu nguli kabisa Zanzibar aliimba wimbo usemao njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhimu, njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhimu. Alikuwa na maana nyingi, hata wewe unaweza kutafsiri maana unayotaka wewe. Mimi nakupelekea salamu Mtanzania popote pale ulipo, wewe ambaye pia unakaa Iringa, wewe ambaye unakaa Mufindi, na kupelekea salamu kwamba Tanzania ni kweli nchi iliyobarikiwa. Ukitazama eneo hili ambalo tupo ni eneo ambalo tunasema linaweza kuvutia watalii wengi sana kuja hapa kwa ajili ya kuvinjari, kuona uzuri wa Mufindi. Bado chetu ni chetu, tuko Mufindi. Neema Mahumi, afisa utalii kutoka wilaya ya Mufindi, hebu tujuze uzuri wa hapa. Mimi nimeshapelekea salamu wa Tanzania. Hapa tuko wapi?
Bado tupo katika halmashauri ya wilaya ya Mufindi katika kata ya Igowole, na hapa tupo katika bwawa la Ngwazi. Ni bwawa la asili la Ngwazi. Tunasema bwawa la asili kwa nini? Ni kwa sababu hakuna kijito wala mto unaoingiza maji katika bwawa hili. Lakini pia tuna bwawa hili lina ukubwa wa hekta takribani 580. Lakini kwa kina bado hatujajua. Bwawa hili ni muhimu sana katika wilaya yetu ya Mufindi, ikiwepo shughuli za kitalii hapa zinafanyika kama kuogelea, uvuvi wa kitalii, sport fishing, ambao mvuvi anaweza akavua samaki na akamrudisha. Na mahali hapa kuna samaki kwa sababu halmashauri ya wilaya ya Mufindi ilipandikiza samaki katika bwawa hili. Bwawa hili ni muhimu sana katika wilaya yetu kwa sababu tuna shughuli hizo za kitalii, tuna shughuli za uvuvi ambapo kuna wavuvi wamekata leseni ambao wanalipa sasa mapato katika halmashauri yetu. Tukiangalia upande ule juu kuna view nzuri sana ya mashamba ya chai. Bwawa hili pia linatumika kwa shughuli za umwagiliaji katika mashamba hayo ya chai, lakini pia mashamba hayo pia yanarudisha returns za mapato katika halmashauri yetu. Ni bwawa muhimu sana, tunawakaribisha watu waje watembelee bwawa hili la Ngwazi. Ni bwawa kubwa, lina mandhari nzuri ya kupendeza na ya kuvutia. Wanapatikana hapa ndege mbalimbali, lakini pia kuna mabata ambao wanapatikana katika eneo hili la Ngwazi, wanapatikana kwa msimu, hususan msimu wa mvua. Kwa hiyo mabata hao wanakuwa pia ni kivutio kizuri sana kwa watalii, lakini kama tulivyosema awali kwamba Mufindi ni misitu. Tukiangalia upande huu kuna msitu mzuri kabisa wa asili ambao mtu akiwa hapa view yake inapendeza sana, ni nzuri kwa mtu kuja kurelax hapa na kuenjoy. Tunawakaribisha Watanzania wote watembelee maeneo haya, hususani bwawa hili la Ngwazi ambao ni fahari yetu katika wilaya yetu ya Mufindi.
Labda mna kampeni gani kama wilaya ya Mufindi kuhakikisha kwamba mcheza kwao utunzwa, nikimaanisha kwamba labda wakazi wa maeneo haya kuja kwa wingi, alafu then tunahama tunaenda mkoa na mwisho wa siku taifa. Kampeni yote ipo ya kuhakikisha kwamba watu wanafaidi cha kwao?
Kwanza kabisa kama nilivyosema, kuna shughuli za uvuvi. Wazao wa hapa ndio wanatumia bwawa hili katika shughuli mbalimbali za uvuvi. Kwa hiyo wanakata leseni katika ofisi zetu za uvuvi kwa ajili ya kuvua, na wanapovua samaki hawa wanapata kipato, ikiwa ni kwa mmoja mmoja, lakini pia kama halmashauri tunafaidika. Bwawa hili pia linatumika kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji. Kama nilivyosema, ukiangalia upande ule kuna mashamba mbalimbali ya chai, kuna mashamba ya makampuni binafsi, lakini na mashamba ya wananchi wa kawaida. Wote wanatumia bwawa hili kwa shughuli hizo za umwagiliaji.
Kwenye shamba la Fox Farm, yule Mwingereza ambaye yuko kule karibia na kijiji cha Msonge, kijiji gani kile?
Luhunga. Luhunga.
Luhunga.
Kuna zile boti ambazo zinaweza kuingia kwenye bwawa kama hili na kuweza kufanya shughuli nyingine na kutalii. Je, halmashauri hapa sijaona boti za halmashauri hapa.
Ndio.
Mna mpango gani labda?
Kama halmashauri tunakaribisha wawekezaji, lakini katika eneo hili pia kuna mwekezaji kutoka Unilever ambayo inaitwa Unilever Sailing Club. Tukiangalia pale nyuma kuna vifaa vyao vya boti ambavyo wanafanya, ikiwepo pia na hiyo sport fishing. Kwa hiyo michezo hii pia hata hapa inapatikana.
Basi kama mlivyosikia wito kutoka kwa afisa utalii wa wilaya ya Mufindi Nehema, wawekezaji njooni maeneo mazuri, mnaweza kujenga hata hoteli upande wa kule, mkaweka kempu.
Camps.
Wale watu ambao labda honeymoon wale wameshafunga harusi wanataka kuja kupumzika huku wanaweza kuja pia, lakini unavinjari kwenye bwawa zuri kabisa ambalo nikiliangalia lina ukubwa mkubwa, na kwa mbali ukikaa unaweza kuona mpaka vijiji vya jirani, lakini mashamba ya chai ambayo yanavutia kweli kweli. Siku zote huwa tunasema kwamba chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Hii ndio Mufindi, ama unaweza kusema hii ndio Mufindi bwana. Bado tupo tunavinjari.
Kila kitabu kina kurasa zake. Katika kufuatilia undani wa neno Mufindi na kuingia kwa ukoloni wa Kijerumani, ilitulazimu kufika kijiji cha Igowole na Ihomasa mpaka kwa mzee wa zamani Daniel Vincent Mkoma aliyetushangaza kuyajua mengi ya kuona na kusadikika.
Atafutaye siku zote hachoki. Niko kwenye kijiji cha Ihomasa, Mufindi bado Iringa, bado tunazunguka kujaribu kuchimba historia ya neno Mufindi, lakini pia hata wale Wajerumani wamishonari wa kwanza kuingia hapa Mufindi walipitia njia gani, walifikia wapi, lakini hata mazuri mengi ambayo yamejificha hapa Ihomasa, lakini na sehemu nyingine ndani ya Mufindi. Hapa ninaye mzee Daniel Mkoma, yeye ni mzee mkongwe kidogo, miaka ya 60, mwaka 1960 yeye ndio alianza kuliona jua, na maanisha kuzaliwa, na miaka mingi amekula chumvi na tunaamini anajua mengi kutoka hapa. Mzee Daniel Mkoma, kipindi ni Chetu ni Chetu, ITV Super Brand, na leo tuko kwenu.
Na
Hebu tuambie kwanza historia kwanza eneo hili ambalo tupo, alafu tutajua maana ya Mufindi na mengi yaliyojificha kwenye eneo hili.
nashukuru sana. Kwanza moja, napenda niwashukuru sana waandishi wa habari, na kwamba hivi mmekuja, na kwamba hivi nitawapa historia iliyo ya ukweli na kweli kabisa.
Naam. Ya ukweli kabisa. Na ndio watu wanachotaka.
Na ninasema kwamba hivi neno la Mufindi, Mufindi mnataja iko Mufindi, wilaya ya Mufindi, na nasema Mufindi ndio hii hapa, hii hapa ndio Mufindi.
Hii ndio Mufindi yenyewe.
Na Mufindi historia yake ni kwamba hivi kulikuwa na jambo Mjerumani alivyoingia hapa kwetu alitengeneza, kuna lituta limoja ambalo ninaweza nikawaonyesha liko humo pembeni humo mwenye msitu humo, yani alichimba lile wanasema lifindi, yani Wahee, manake Wahee tuko aina hizi tano, yani watano, manake kuna Mwinga, kuna Mdongwe, kuna nani huyu nani Kalenga, alafu kuna Mnyawasa, alafu kuna Msungwa.
Kwenye msitu limejificha. Tano. Wote ni wae, lakini aina tofauti tofauti.
Ni Wahee. Aina tofauti katika kutaja.
Kama ni Wachaga vile, wa Meru, nini wa Kibosho, wa Machame, wa Uru, ndio kama hivyo manake.
Sasa utapotaja lifinga, manake lifunda, manake Mufindi. Mufindi yani ni lile lineno ambalo lilikuwaga hapa katika watu wanaoitwa Wadongwe. Wahee Wadongwe wanaita Mufindi. Yani ni shimo lile ambalo walizungusha hapo Wajerumani, limezunguka kutoka euko, ukienda hivi linazunguka, lilienda euko, walizungusha yeye kwenye ngome yao. Linaitwa Lifindi. Sasa watu wakaita Mlifindi, Mufindi, Mufindi.
Hilo shimo lilichimba kazi yake nini?
Yani ni kwamba hivi kama kuna mnyama mwingine yoyote anaweza kaingia, au hata wewe mwenyewe kama umetoka huko bila kujijua, maana walikuwa nani wanalifukia fukia hivi. Sasa ukiingia kama ni mnyama, maana yake akitumbukia, maana yake huyo ni wa umomo, ataanza kuzunguka ili lile shimo.
Kwa hiyo hawezi kutoka manake.
Na nikiwaonyesha mpaka umo pana eneo liko hapo, ninawaambia kwamba ili ndio shimo lilikwemo humo za Wajerumani kuelekea huko, au si? Manake sasa hapa Mjerumani huyo alipofika hapa, yeye ndio aliyetengeneza ngome ya kwake, akawa sasa amejenga pale ng'ambo, akajenga pale, akaweka na kanisa. Alivyoweka kanisa liko nani, magofu yake yako pale, unaona.
Manake eneo lile ndio likawa liko pale na nyumba yake ilikuweko katika eneo hilo.
Na kwa historia ya mwaka gani labda ulifika Wajerumani?
Mjerumani nadhani kwamba hivi miaka ile ya mwanzo, manake huyu sio Mjerumani, tunasema yule wa kwanza ni misionari.
Misionari.
Nadhani kwamba nyinyi historia mnaweza mkao mnaijua, manake ni chini ya miaka 800 na kurudi nyuma.
Kwa mwaka 1800 huko.
890 au 800.
Maanake ili kanisa tukiangalia huu mnara hapa, wa kwanza anasema misionari wa kwanza Kijerumani kufika hapa unaonyesha mwaka 1990, 1800, 1890, kuanzia miaka 9 1800. Kwa hiyo tuna miaka mingi kweli kweli, zaidi ya 100 ndio alifika hapa.
Na ndio alivyofika. Sasa alivyofika hapa, yeye akatengeneza hapa kama himaya ya kwake ya Kijerumani. Achana na ile mambo ya kuuja na vita ya 45 mpaka nani 18 sijui mpaka 45. Hiyo ni kitu kingine. Lakini yeye alikuja kama mtu misionari wa Kilutheran.
Yeye alikuja kukaa hapa.
Ndio alivyokuja, ndio akaja akakaa hapa.
Kwa kanisa la kwanza la Lutheran kwa huku lilikuwa mwaka 1890 huko na litengenezwa maeneo haya.
Ndio hapa. Ndio lilitengenezwa hapa.
Lakini huko kuzuri, umeona barabara nzuri, miundombinu mizuri, mpaka hata magari makubwa yanapita.
Ni kwamba hivi hata hivi sasa hivi tumeongea na mbunge wetu juzi juzi hapa, na ndio maana umeliona kwamba kuna gari ambalo unakuta linakuja huko lile greda la kutengeneza barabara,
La kutengeneza barabara. Mengine haya kama hayo yanapita hayo. Kwa hiyo kumbe kuna maendeleo mazuri kabisa.
na haya hapa anakuja nayo ni bwana wetu Kienzile. Ni mwenzetu Kienzile ametusikia juzi kwenye mkutano, akamwambia barabara bwana, usije ukatengeneza wakati wa mvua, sasa tengeneza. Akaniambia niko tayari, nimesikia.
Hivi vyakula vya Wahehe ni vyakula gani huko ambao huku mnapendelea, lakini huku kijijini huku hiyo Masa?
Sehemu kubwa kwa sababu asili ya sisi hapa ni ugali na maharagi na mboga za majani. Ni sehemu kubwa ambayo ndio tulionayo.
Kuna kitu gani kingine ambacho kipo maeneo ya historia ambayo imejificha hapa ungependa Watanzania wajue kupitia kipindi hiki cha Chetu ni Chetu?
Ni kwamba hivi eneo hili hapa ni sawa kwa sababu limehifadhiwa. Nadhani kwamba kuna miti ya asili. Katika miti ya asili ambayo iko humu ndani, nadhani kwamba mingine inatusaidia sisi kwa ajili ya wanasema miti shamba.
Dawa.
Inaweza ikawemo humu ambayo ipo. Na unaweza ukaona kwamba pengine kuna wanyama wadogo wadogo ambao wako humu. Tuache tu simba, nyati, tembo au pengine pundamilia au nini, ila wanyama wadogo wadogo katika eneo la msitu huu vipo.
Mtazamaji, tumepata tunasema tunadodosa na tungeweza kuingia humo ndani kwenye msitu kuangalia magofu ya kanisa, lakini pori hili kwa kuwa ni la asili kwa sasa halipitiki, na wazee kama hawa ili wakupitisha wanakuambia lazima uchukue saa 4 ama saa 5 kukatakata miti, lakini tunaheshimu kwa historia ambayo wametupa na uthibitisho ndio mnara huu hapa wa mishonari wa Kijerumani ambao walikuja huku kwa ajili ya kuweka makazi, kufanya mambo yao, utafiti wao, lakini pia kueneza dini ya Lutheran KKKT. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba na mheshimiwa huyu babu yetu mzee Daniel Mkoma anakuambia kwamba Mufindi si kule mjini. Sasa sijui tutaenda baadaye kumuuliza mkuu wa wilaya ama mkurugenzi kwamba kwa nini Mufindi msilete huku kwenye jina lenyewe, au sio bwana? Ili tulingie wenye Mufindi yetu.
Nafikiri kwamba hivi aliwahi kuja nani mbunge alikuwa Mpiluka. Katika mbunge Mpiluka alifikiri jambo fulani kwamba hivi labda pengine wale wazungu waliotaka kuja kutuomba hapa pengine wangepewa ile bahati ya kuja kutengeneza hapa. Sasa tatizo linalotatanisha eneo hili, nadhani kwamba hivi Wajerumani walihifadhi mali zao. Wajerumani walihifadhi mali zao.
Mali gani mfano zinavyosadikika?
Mali zao waliificha eneo hili. Ungependa kujua? Ungependa nikuonyeshe eneo waliohifadhi?
Unaweza kuonyesha pia, inawezekana Watanzania baadhi tukaja tukafuatilia.
Haya. Basi ninafikiri kwamba tunaweza tukaenda kwa hapa pajirani tu. Hapa pajirani hapa. Nikuonyeshe, usione huu mnara.
Ili nikuonyeshe kwamba eneo hili hapa lilihifadhiwa nini na nini. Alafu matokeo yake tunashindwa jinsi ya kuzitoa.
Nchi inapitika.
Si hapa tu.
Twende, twende, twende.
Huko kulikuwa na madini, kuna rubi, kuna hapa ilionyesha kwamba hivi kuna dhahabu, nani, almasi. Alafu hapa ilionyesha kuna rubi, nani ile mnasema nini? Yale maji yale ya nani mnasema nini? Mercury. Ikawa amezipanga hapa kama masafu tatu. Lakini zote hizo tunazitafuta, lakini tukawa tunashindwa kupata.
Mlikuja na wataalamu gani kuja kupima kwa
Tulikuja na wataalamu kutoka Chunya.
Chunya, watu wa madini wale?
Walikuja watu mara mbili.
Wawili.
Alafu tukaja na zile wiring. Kuna wiring zile. Nazo tulikuja nazo. Tukaja hapa tukapima. Zote zinaonyesha hivyo hivyo. Zinaonyesha hivyo hivyo. Lakini mali yenyewe tukawa hatuipati hapa eneo hili. Na ndio maana yule Mjerumani mwenye nani yule pale. Yule aliyotengeneza ule mnara. Sasa tukashangaa kwa nini anatengeneza ule mnara, kwa sababu alikuja baadaye tu kuja kutengeneza historia pale. Amekuja karibuni. Sio kwamba ulitengeneza kipindi hicho.
Yaani tena ameweka usawa wa kutoka pale mpaka hapa
Yani alitengeneza pale.
ili asisahau hapa.
Yani akatengeneza sasa. Ndio alivyokuja wakasema kwamba hiyo nani walikuja kama kusherehekea. Ndio kisa cha wakasema kwamba wajenge na huo mnara kwa kumbukumbu.
Hebu usimame kwa hapa tuonyeshe wewe.
Sasa walipokuja huyo Mjerumani alipokuja hapa, akuja kweli kuja kuchukua hiyo mali, kwa sababu inawezekana alivyokuja akajifanya atengeneza mnara, kumbe akaja akachukua mali zao. Mlimfuatilia au mlimpa uhuru tu aje peke yake?
Hapana, kwa wakati ule kwa kweli kabisa hakuchukua mali.
Mnajuaje sasa wakati nyinyi hamkuwepo wala mkuwafuatilia?
Kwa sababu alivyoondoka tu kwa muda mfupi tu tuliambiwa yule nani aliyokuja hapa alienda tena akafariki.
Na atoka ameondoka Mjerumani ambaye alijenga ule mnara pale. Mlikuja mkapima tena kujihakikishia kwamba zile mali bado zipo?
Na tumepima sio kabla ya Mjerumani, tumepima hata majuzi majuzi, sio muda mrefu. Yaani tunaonyesha hapa mali zinaonekanika, lakini sasa hazitoki.
Kutoka?
Mkianza kuchimba mzione.
Hapa hazitoki.
Sasa ngoja, inawezekana mitambiko, ujue hivi vitu vina mitambiko yake.
Sawa.
Inawezekana mshawakamata wazee wa Kihehe, wakaja wakafanya matambiko yao hapa, wakachinja hata kale kanyama kenu kale, mambo gani?
Tuna hayo yote tunayafanya, lakini inaonyesha kama vile anatuzidi kete. Manake wanasema kwamba hivi lazima upate ile dawa ya yeye mwenyewe.
Ya mwenyewe Mjerumani.
Alafu tuliambiwa, yani kulikuwa na mzungu mmoja sio, naambiwa alikuwa Dar es Salaam.
Ndio.
Sasa ye anapiga wakati huu simu, anawaambia kwamba nendeni sehemu fulani mnaenda kukuta hiki na hiki na hiki. Na ni kweli tukawa tumekuja hapa tukakikuta. Kulikuwa na mawe ya miguu nani kama mafiga. Akasema mtakuta mawe mengi mengi. Sasa nenda hapo pana mawe mengi tu. Tulianza kufumua fumua hata haya mawe. Sasa akasema penye mawe pale uje hapa. Alafu hiki kimlima hiki hapa ukiangalia utakuta kuna vipande vya tofali. Sasa alikojenga alijenga wapi? Hata dakika hii wewe nikikwambia kwamba alijengea wapi hapa. Maanake kuna vipande hapa, nikisema ufukue hapo utakuta vipande vya tofali. Alafu aliweka vipande vipande, sio tofali zile. Yaani huyo Mjerumani alikuwa aina gani? Kama sio siri yake. Na ndio aliyotufumbia hapa.
Wanasema tembea uone, na dunia ina mambo, visa, mkasa. Mtazamaji, maelezo ya mzee wetu hapa Daniel ni kwamba kwa wale wanaojua masuala ya utafiti wa madini, kabla ya kwenda kuchimba ama kutafuta hata mafuta, lazima kwanza upime eneo husika, alafu ujue chini ya miamba kuna mafuta ama chini ya mlima huu ama hapa kuna madini.
Ndivyo ilivyo.
Kama Tanzanite kule ilipimwa kabla hata kuchimba, wakajua hapa chini kuna Tanzanite na kuna madini mengine ya almasi, Mwadui yuko na sehemu nyingine. Sasa mzee wetu mmemsikia mwenyewe kwa kinywa chake kwamba wamekuja wataalamu hapa kutoka tena Mwadui Shinyanga huko, wamekuja wameweka vyombo vyao hapa juu, wamepima, mali zipo. Tena anakuainishia kabisa kwamba hapa kuna almasi, hapa kuna sijui nini, hapa kuna rubi, hapa kuna nini, lakini wakianza kuzitafuta la haula, hawapati kitu. Pamoja na mitambiko ya Kihehe hawapati kitu. Inawezekana Wajerumani wametuzidi kwenye mitambiko yao, ama kila mila na desturi ama kila kabila lina taratibu zake. Labda tuiombe serikali. Sango anasemaje? Labda mamlaka husika hawawezi kufanya jambo hapa kwa kushirikiana nao wao, wakawaita labda ama wakaita utaalamu mwingine. Inawezekana wakaita vitu vya kuchimba zaidi hapa, wakabomoa hapa, piga labda baruti wakafumua vikaonekana. Nyie ni wataalamu waadhiri, ikoje hii?
Kwa kawaida hii ni moja ya mambo kale kwamba simulizi za aina hii hapa nchini Tanzania zimekuwepo pahala pengi. Zimetawala mkoa huu wa Iringa, zimetawala sehemu fulani za mkoa wa Morogoro, zimetawala sana mkoa wa Tanga, sehemu zote ambazo niseme kwa mfano wakoloni wa Kijerumani waliweka makazi yao. Inasemekana baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia walidhibitiwa kuto kuondoka na mizigo yao yoyote ile.
Sawa sawa.
Kwa hiyo walihifadhi sehemu kwa umakini mkubwa, na baadhi inasemekana huwa wanarudi kuchukua, baadhi wanashindwa. Kwa hiyo kunakuwa kuna aina fulani ya masimulizi, na ndio maana hata mzee ninamuuliza taarifa hizi yeye amezipata wapi. Sasa yeye kama anazaliwa mwaka 60 na alisimuliwa na babu yake aliyekuwa mfanyakazi wa Wajerumani, huenda ni masimulizi ambayo ni endelevu. Sasa habari ya pili ya metal detector, kwa mfano watu ambao wana uwezo wa kutambua madini kitaalamu alafu wasiyafikie, hilo ni jambo la pili sasa, kwamba ni jambo la taaluma ambalo linakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu pahala pengi kuna sehemu wanasema madini haya hayatatolewa mpaka wenye nayo waje wayachukue. Sasa ndipo tunapokuja masimulizi au habari za kusadikika ambazo ni hatarishi wakati mwingine, kwamba sehemu nyingine utaambiwa kwamba tumechimba mpaka tulipoikuta mali tumechanganyikiwa. Wale wote waliokaribia kuikuta mali walipata shida ya akili, wengine waliugua, wengine walifanya nini. Ndipo unamsikia huyu alipomaliza tu kujenga mnara huo, alipoondoka hapa kufika nyumbani kwao akafa. Kwa hiyo kuna vitu vya kuogopesha kwamba madini kwa maana ya asili yake sio kitu ambacho kinaonekana ni kirahisi tu mtu anaweza kaenda akichukue, vinginevyo hawa wazee wote wangekuwa wameshakuwa mabilionea hapa kwa maana ya hiyo mizigo wanayoisema. Lakini taarifa hizi kadri zinavyoendelea kusimuliwa zinaanza kuvuta taaluma mbalimbali. Sasa wataalamu wa idara ya mambo kale kwamba waweze kujifunza kwa kushirikiana na idara inayohusika na madini kugundua hivi vitu vya thamani ambavyo ni masimulizi. Ni nzuri kwanza kusimulia, lakini tungetamani sana kama serikali itatoa sio tu vibali, lakini kutoa ushirikiano yakinifu wa maana ya vipimo, na kama kuna taratibu za kitamaduni za kutoa, basi angalau huo utamaduni siku nyingine uoneshwe hadharani na kusema kwamba jamani, yale mambo mliokuwa mkiyasikia yametokea wilaya ya Mufindi na eneo la kitovu cha Mufindi. Sasa hatimaye wananchi 10 wamekuwa mabilionea, si ndivyo mzee?
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunadhani kuna haja kubwa ya ushirikiano kati ya sisi tunaodili na mambo ya utamaduni, idara ya mambo kale kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini pia wizara inayohusika na madini, kufanya kazi kwa karibu ili tuweze kunusuru utajiri huu ambao bado uko kwenye fikra za watu kwamba sasa uanze kuonekana hadharani. Masimulizi ya aina hii yapo pahala pahala, yani yapo pahala pengi, na mimi nimefurahi sana kwamba leo hii yani imekuwa kama ni jambo la surprise kwamba tunakuja kulikuta tena masimulizi yale yale mpaka site. Ukiangalia aina ya mgodi ambao umeonyeshwa hapa, upo uchimbaji mdogo mdogo unafanana kabisa na uchimbaji uliopo Kahama na pahala pengine ambako ni wachimbaji wadogo wadogo. Kwa hiyo inawezekana watu waliotoka Chunya na waliotoka wapi, kwa sababu wanatoka maeneo ya madini, walipofika hapa wakasema ni wapi tuanze kuchimba. Kwa hiyo watu aina hii kwanza hawatakiwi kuzuiwa, ila wanatakiwa kusaidiwa, kupewa ulinzi wa kutosha na kusaidiwa kwamba hebu mtafute hicho mnachokiona, lakini waletwe wataalamu wa uchimbaji ili waseme tumechimba mpaka tumekuta, isipokuwa hatuwezi kutoa. Wakisema mzigo tumeuona na hatuwezi kutoa, hapo tutasema sasa tuache idara inayohusika na malikale na watu wa utamaduni sasa waje watoe huo mzigo kitamaduni, lakini mwishoni wazee kama hao watokee kwamba ni washindi, mtu ameshika mabilioni yake kwamba sasa tulichohangaikia muda mwingi kipo. Vinginevyo itabaki kuwasumbua tu akili ya watu. Watu wataendelea tu kuwaza kuna mali, kuna mali, kuna mali. Mzee kama huyu badala ya kwenda kupanda miti, akipanda miti 10 anawaza kuna mali pale. Na yawezekana watu wakija hapa utaona kijiji kizima wamekuja kukusanyika hapa kwamba kuna mali hapo, twendeni. Sasa mali karibu inatoka. Kwa hiyo kuna uhitaji mkubwa wa kuendelea kufanya tafiti ambazo zitaleta ushauri mzuri kwa serikali, lakini pamoja na mashirika au pamoja na watu wanaohusika na haya mambo ya malikale pamoja na utamaduni kama fahari yetu tunavyofanya.
Mimi nashukuru mtazamaji wa Chetu ni Chetu.
Labda niongeze.
Kama ilivyoada mzee wetu Daniel anataka kuongeza hapa, lakini mimi ningependa pia kukupa kidondoo tu kidogo kwamba yawezekana washikampini wenye mamlaka wilaya ya Mufindi, lakini hata Iringa, Eneo kama hili likiwekewa uzio vizuri likatunzwa pasipo kuachwa namna hii lilivyo, yawezekana eneo hili lingeleta tija nzuri na lingekuwa katika usalama zaidi. Likiachwa hivi, kama ni kweli hizi habari za kusadikika ndugu zetu Wajerumani, yamkini baadaye anaweza kutokea Mjerumani mmoja tu mjanja akaja akanunua eneo hili, akasema naweka labda hoteli, naweka labda ranchi ya mifugo, naweka shamba la chai. Kumbe anajua kabisa kwamba hapa kuna mali, alafu akazichukua akaondoka nazo.
Na ndivyo alivyosema. Na ndivyo alivyosema.
Kumbe likilindwa hili, mwisho wa siku hata wakitaka kununua hapa wanaambia Wajerumani hapana, sio Waingereza hapana, liacheni mpaka tufikie tamati ya kufumbua nini kuna kitu. Mzee wangu, neno la mwisho.
Na ndivyo lilivyokuwa. Yaani huyo Mjerumani alikuwa anasema yeye kwamba anataka eneo hili arudishe kanisa na nini, atajenga viwanda na nini na nini hapa, na ndivyo alivyokuja kutuambia wakati alivyokuja.
Unaona mambo hayo?
Na mimi mwenyewe ndio nilikuwa nikionyesha maeneo na mipaka. Lakini pamoja na hayo, kama anavyozungumza mheshimiwa hapa, ni kwamba hivi mali nyingine sio muda mrefu tu amekuja mzungu amesema kwamba hivi ni watafiti wa TFCG sijui wale watafiti tafiti wa misitu na nini na nini. Lakini matokeo yake waliniletea mzungu. Unanielewa, yule mzungu alivyokuja, wamekuja wamekaa pale niliposema kwamba kwenye mkatani, wakaweka pale kama bango, unanielewa, la kufanyia utafiti wao pale mambo ndege sijui wafunge pete sijui nini, wakamate kamate vinyama wafunge ndege. Lakini matokeo yake ameondoka hapa, anasema kwamba naenda hivi kule ng'ambo, ameenda kutoa box la mali ambayo ilikuwa kule nani Fagi, akaenda kulitoa, lilikuwa tena sio mbali, lilikuwa padogo tu hivi, pana jiwe limekaa hivi. Sasa kila wakati sisi tunapopita tunakuta kwamba hivi ili jiwe kama lina kilangilangi fulani, alafu pengine unaweza ukaona nyoka anakuja anatambaa tambaa pale, lijoka jeusi. Sasa unasema kwamba hivi, hii nyoka ni ya kawaida, labda kwa ajili ya kunywa maji kwenye maji haya. Kumbe eneo lile ndio alipoficha mali. Matokeo yake wameenda wameichukua, ameondoka nayo, sisi hatujui.
Lisemwalo lipo kama alipo laja. Maneno ya wazee hawa tusiyapuuze. Siku zote wanasema ukubwa wa jalala, na wazee hawa wana busara zao, wana hadisi zao pia. Kama yeye mzee ana miaka zaidi ya 60, lakini pia umeona mambo hayo anazidi.
Hata hivi tunapozungumzia hapa, kuna eneo jingine liko huko.
Naam.
Hapa wanaitwa kwa yeye mwenyewe nani Mjerumani. Sasa kuna wanaisema kwamba hivi wanasema Letnau. Huko alikaa tena mzungu Letnau.
Retina.
Sasa ukienda pale Letnau, ukienda kuna sehemu ambalo miti ile ameiweka alama, unanielewa? Kuna alama alizoweka alama alama alama, lakini sasa huwa sielewi kitu. Kuna sehemu fulani kama kulichimbwa kama kimgema hivi kikaja kama kikajifukia hivi. Sasa ukisema kwamba hivi kwa mbele hivi unakuta kuna jiwe kwenye kabonde hivi, pana jiwe, kuna kamaji kanapita hivi na kule kuna kamaji kanapita hivi. Sasa eneo lile ukienda pale ukisema tuanze sisi kugusagusa lile jiwe, ukigeuza hivi unakuta nyoka amejirundika.
Na hapa sijakatokea. Bwana tuondoke. Yasijakatokea hapa.
Nyoka kajirundika. Moja ya tamaduni kubwa za Watanzania labda na nchi kadhaa za Kiafrika ni majina, asili ya majina yake. Kwa miaka mingi, kwa maelezo ya Mzee Mkoma, kwamba watu hawakujua neno Mufindi ina maana gani. Kwenye vipindi vilivyopita na vipindi vya ITV Chetu ni Chetu tumezungumzia maana ya Iringa, maana yake ni nini, maana ya Lipuli maana yake ni nini, na maana ya Ligalu au Lugalo inatokana na nini. Leo tunakutana na simulizi hii ya Mzee Mkoma ambapo anazungumzia habari za asili ya neno Mufindi. Kwa hiyo Mufindi ambayo ni wilaya, kumbe asili yake ni ulinzi mahiri wa Mjerumani ambaye misionari aliyekaa hapa kwenye mnara ulio ambao inaonyesha kwamba alikaa hapa mwaka 1898 mara tu baada ya Mkwawa kujiua. Kumbe moja ya vitu alivyoviweka ili viweze kuwa ni ulinzi kwake ni kujenga mtaro mrefu sana kuzunguka eneo lake, kwa imani kwamba huu mtaro hakuna mnyama ambaye angeweza kuruka, angeweza tu kutumbukia hapa, na mnyama akitumbukia hawezi kutoka nje, kwa sababu kama leo mtaro huu na urefu huu, manake miaka 100 mtaro ulikuwa ni mrefu sana chini, na kwamba wananchi ndio waliochimba huu mtaro, na madhara yake ni kwamba wanyama wangezunguka tu hapa, kwamba wasingeweza kwenda kumdhuru yeye, Na yeye angekuja tu na kuwaokota wale wa kuliwa, kuwala, na wale ambao ni wa kuwaua, kuwaua. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu kubwa sana kwa ajili ya ulinzi. Sasa kumbe tafsiri ya neno Mufindi ni mtaro wa mzunguko, mtaro ambao umezunguka. Huu utamaduni unapotea kwa kasi kama tusipoendelea kuusema kwamba una maana ipi, kwamba tunaposema lifindi au Mufindi kwamba asili yake ni kitu ambacho kimezunguka, lifinga.
Kwa Wahehe wengine wanasema lifinga.
Lifinga. Na kwa nini hapa
Wengine wanasema mufinga.
Mufinga?
Yani katika sisi wenyewe Wahehe.
Ndio
Lakini sisi hapa tulikuwa tunasema mufinga.
Mufinga.
Na ndio maana wakasema mufinga. Lakini wengine wakasema lifindi.
Tafiti hizi lifindi ndio hili hapa, lifindi, Mufindi.
Ndio lifindi, lifindi. Na baada ya Mjerumani ndipo pale alipo sasa wao kwa kutafsiri wakasema Mufindi, Mufindi. Sasa mtu akitoka kule anasema unaenda kule kwenye
Lifindi.
kumufindi. Kumufindi yani kwenye mzunguko huu kumufindi, yani wanaogopa hili.
Aha. Kwamba asili ya neno hili ni neno linaloogopesha, na kwamba ni neno kwamba ni shimo refu ambalo linazunguka, mtaro mrefu ambao asili yake ulikuwa ni kwa ajili ya ulinzi.
Ndio.
Kwa hiyo ili jina la Mufindi kumbe asili yake ni katika msitu huu ambao umebaki kuwa ni sehemu ya msitu wa hifadhi ambao unatunzwa. Ni fahari sana kabisa kujua maneno haya ya kitamaduni ambayo ni asili ya majina. Kuna asili ya majina mengi sana katika mkoa wa Iringa, lakini na mikoa mingine pia. Hii inaongeza sana thamani ya utalii, kwamba mtu akifika katika eneo la wilaya ya Mufindi asiishie tu Mufindi mjini ambayo makao yake makuu yapo Mafinga, lakini badala yake afike mpaka ajue kwamba Mufindi yenyewe iko wapi, ambapo wazee wa utamaduni ndio wenye uwezo wa kutuelezea. Na ni sehemu ya kuendelea kufanya utafiti, kwa sababu kuna masimulizi mengi ambayo wazee walisimuliwa na sisi tuna kila sababu ya kuyaendeleza na kuyasimulia kwa upana zaidi. Asanteni sana.
Naweza sema kama ni safari bado ndiyo kwanza inaanza, ila kwa sasa tukae kitako jamvini. Shika bakuli la uji wa ulezi na kikombe cha maziwa, changanya na koroga, subiri upoe ili uanze kunywa. Nyoosha kidole Adela, sina nia mbaya ya Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.